Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba Bunge lako tukufu sasa lipokee na kujadili taarifa ya utekelezaji ya mwaka 2015-16 na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Nishati na Madini pamoja na taasisi zake kwa mwaka 2016-17. Mheshimiwa Spika, hicho kijitabu cha bajeti ni kurasa 92, ninaomba zote ziingie kwenye Hansard kwa sababu siwezi nikaeleza kila kitu hapa. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuchaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Nampongeza kwa ushindi huo uliodhihirisha kukubalika kwake kwa Watanzania, hususan kutokana na uchapakazi wake na ufuatiliaji wake wa masuala ya maendeleo. Aidha, kwa namna ya pekee nampongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuchaguliwa kwake kuwa makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile natumia nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kuteuliwa kuwa Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, nakupongeza wewe binafsi kwa kuchaguliwa kwako kuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia nampongeza Dr. Tulia Ackson kwa kuchaguliwa kuwa Naibu Spika wa Bunge letu tukufu. Vile vile naishukuru Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini chini ya uongozi wa Mwenyekiti Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko kwa kuipitia, kuichambua na kuitolea ushauri bajeti ya wizara yangu. Aidha, natumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa imani yake kubwa kwangu kwa kuniteua kuongoza Wizara ya Nishati na Madini. Baada ya utangulizi huo, naomba kuongea mpango na bajeti. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka huu tunaomaliza, wizara ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 642.12 kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake. Hata hivyo, bajeti hiyo iliongezeka kutoka bilioni 642.12 hadi shilingi bilioni 762.12 ili kutekeleza miradi mikubwa ya kufua umeme ikiwemo Kinyerezi 2 wa megawati 240. Hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, wizara ilikuwa imepokea jumla ya shilingi bilioni 565.51 sawa na asilimia 74 ya bajeti. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa ukusanyaji wa mapato, hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, wizara ilikuwa imekusanya jumla ya shilingi bilioni 215.98 sawa na asilimia 75 ya lengo la shilingi bilioni 286.66. Kwa mwaka wa fedha ujao, wizara inatarajia kukusanya jumla ya bilioni 370.68 ikiwa ni ongezeko la asilimia 29 ikilinganishwa na lengo la mwaka tunaomaliza, na hii ni kwa sababu ya mauzo ya gesi asilia. Sekta ya nishati. Umeme. Uwezo wa mitambo ya kuzalisha umeme nchini, total installed capacity, kwenye gridi ya taifa umeongezeka kutoka megawati 1222.24 mwezi Aprili mwaka jana hadi megawati 1461.69 mwezi Aprili mwaka huu. Hili ni sawa la ongezeko la asilimia 19. Ukijumlisha on grid na off grid unapata jumla ya uwezo wetu wa kuzalisha umeme nchini ni megawati 1540.98. Kati ya uwezo huo, asilimia 49 ni kutokana na gesi asilia, Asilimia 39 ni maji, asilimia 12 ni mafuta na tunga motaka, yani biomass. Aidha, mahitaji ya juu ya umeme yameongezeka kutoka megawati 988.27 mwezi Desemba mwaka jana hadi kufika megawati 1026.02 kwa mwezi Machi mwaka huu, ni sawa la ongezeko la asilimia 4. Lakini kwa wiki mbili zijazo tumefikisha megawati 1100. Mheshimiwa Spika, Watanzania waliofikiwa kwa huduma ya umeme access level wameongezeka kutoka asilimia 36 mwezi Machi mwaka jana hadi kufikia asilimia 40 Aprili mwaka huu. Ongezeko hili limetokana na juhudi za serikali za kusambaza umeme nchini kupitia REA na TANESCO. Miradi ya umeme. Mheshimiwa Spika, nafurahi kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa mradi wa Kinyerezi 1 wenye uwezo wa kuzalisha megawati 150 kwa kutumia gesi asilia umekamilika. Mradi huu ulizinduliwa rasmi na Rais wa awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete mwezi Oktoba mwaka jana. Mradi uligharimu dola za Marekani milioni 185 na unamilikiwa na serikali kwa asilimia 100. Serikali pia imepanga kuongeza mitambo mingine ya kuzalisha umeme Kinyerezi 1, yani extension, yenye uwezo wa kuzalisha megawati 185 kwa gharama ya dola za Marekani milioni 188. Fedha zilizotengwa kwa mwaka ujao wa fedha kwa ajili ya mradi huu ni shilingi bilioni 119.04 na mradi utakamilika mwaka 2019. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mradi wa Kinyerezi 2 wa megawati 240 wa kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia umeanza. Jiwe la msingi la utekelezaji wa mradi huu liliwekwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli mwezi Machi mwaka huu. Gharama ya mradi huu ni dola za Marekani milioni 344, ambapo dola za Marekani milioni 292 sawa na asilimia 85 ni kutoka Japan. Aidha, serikali imetoa shilingi bilioni 110 ikiwa ni asilimia 15 ya gharama ya mradi wote. Katika mwaka wa fedha ujao, serikali itaendelea kutekeleza mradi huu utakaokamilika Desemba mwaka 2019. Mheshimiwa Spika, miradi mingine ya uzalishaji umeme iliyopo kwenye hatua za mwisho za kuanza kutekelezwa ni pamoja na Kinyerezi 3, tunaanza na megawati 300, baadaye tunaenda megawati 600, Rusumo megawati 80, Malagarasi megawati 45 na Kakono megawati 87, na miradi hii itakamilika kabla ya mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme inayoanza Iringa hadi Shinyanga ya msongo wa kilovolt 400 ulifikia wastani wa asilimia 89 mwezi Aprili mwaka huu. Gharama za mradi huu ni dola za Marekani milioni 224. Mradi utakamilika mwezi Septemba. Naomba nirudie hapo. Mradi wa umeme mwingi kutoka Iringa hadi Shinyanga utakamilika mwezi Septemba mwaka huu. Fedha zilizotengwa kwa mwaka ujao wa fedha ni shilingi bilioni 20. Vile vile mwezi Agosti mwaka jana TANESCO ilisaini mikataba na wakandarasi kwa ajili ya ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 220 kutoka Makambako kwenda Songea na vituo vya kupozea umeme vya Madaba na Songea vilivyopo mkoani Ruvuma. Aidha, kazi ya kusambaza nguzo za umeme wa msongo wa kilovoti 33 katika mikoa ya Njombe na Ruvuma imeanza. Katika mwaka wa fedha ujao, kazi zilizopangwa kufanya ni kukamilisha ujenzi wa njia ya kusambaza umeme katika wilaya za Ludewa, Mbinga na Mtumbo, Njombe, Songea mjini na Songea vijijini na kuanza ujenzi wa njia za kusafirisha umeme wa vituo vya kupozea umeme. Gharama za mradi huu ni krona za Sweden milioni 500 sawa na shilingi bilioni 112, na mradi huu utakamilika Desemba mwaka kesho. Mheshimiwa Spika, miradi mingine ya ujenzi wa njia za kusafirisha umeme zenye uwezo mkubwa ni Singida, Arusha na Manga kilovoti 400. Narudia, miradi mingine ya ujenzi ya kusafirisha umeme mwingi Singida, Arusha na Manga kilovoti 400, Bulyanhulu Geita kilovoti 220, Geita Nyakanazi kilovoti 220, kutoka Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Arusha kilovoti 400, Somanga Fungu Kinyerezi kilovoti 400. Utekelezaji wake unatarajiwa kukamilika mwaka wa fedha wa 2019/20. Mheshimiwa Spika, awamu ya pili ya mradi kabambe wa kusambaza umeme vijijini REA 2 inaendelea kutekelezwa katika mikoa yote Tanzania bara kupitia REA ambapo umefikia 85%. Kazi zilizofanyika ni pamoja na ujenzi wa vituo 6 vya kupozea umeme katika miji ya Kasulu, Kibondo, Kigoma, Mbinga, Ngara na Tunduru, ujenzi wa njia za kusambaza umeme wenye urefu wa takriban kilomita 15,000 wa msongo wa kilovoti 33, ujenzi wa vituo vidogo 3,100 vya kupozea na kusambaza umeme na ujenzi wa njia ndogo za usambazaji wa umeme wenye urefu wa kilomita 7,000. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia REA imekamilisha kazi ya kuunganisha umeme kwenye makao makuu ya wilaya 4 za Buhigwe, Kakonko na Uvinza zilizopo katika mkoa wa Kigoma na Nyasa iliyopo katika mkoa wa Ruvuma. Kuanzia Aprili mwaka jana hadi kuanzia Julai mwaka jana hadi Aprili mwaka huu, idadi ya wateja waliounganishiwa umeme kwenye REA awamu ya pili ukiunganisha na wale wa TANESCO ni 220,128,000, sawa na 88% ya lengo la kuunganisha wateja robo milioni ifikapo Juni mwaka huu. Mheshimiwa Spika, mwaka 2016-17 serikali itaanza utekelezaji wa awamu ya tatu wa REA baada ya kukamilisha tathmini ya utekelezaji wa awamu ya pili. Utekelezaji wa miradi ya REA Phase 3 utakamilika mwaka wa fedha wa 2018-19. Tusikilizane kwa makini hapo. Serikali imeongeza bajeti ya maendeleo ya fedha za ndani. Serikali imeongeza bajeti ya maendeleo ya fedha za ndani kwa REA kutoka shilingi bilioni 357.12 mwaka unaoisha kwenda shilingi bilioni 534 kwa mwaka wa fedha ujao, sawa na ongezeko la 50%. Tumeongeza 50%, hakuna MCC hapo. Ongezeko hilo ni katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM, hasa ibara ya 43C kifungu cha kwanza kile. Mheshimiwa Spika, napenda kuwatangazia ndugu zetu wa vijijini kwamba gharama ya kuunganisha umeme majumbani wa REA awamu ya tatu ni ile ile ya shilingi 27,000 ambao kawaida ni majogoo matatu tu. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza mipango ya kuboresha sekta ndogo ya umeme, serikali ilikamilisha kazi mbalimbali zikiwemo utayarishaji wa mikataba kifani ya kuuziana umeme, Model Power Purchase Agreement, mwezi Agosti mwaka jana, na mwongozo wa tozo kwa kampuni moja kuuzia miundombinu ya kampuni nyingine kusafirishia umeme, transmission rules. Katika mwaka wa fedha unaokuja, serikali itaendelea kutekeleza mpango huo ikiwa ni pamoja na zoezi la kutathmini mali za TANESCO, rasilimali watu ambao wanaweza kuingia kwenye sekta ya umeme, mafuta na gesi asilia na ukaguzi wa mifumo ya kompyuta za TANESCO. Punguzo la viwango vya bei ya umeme. Punguzo la viwango vya bei za umeme. Mheshimiwa Spika, nafurahi kulijulisha bunge lako tukufu kuwa serikali imetekeleza ahadi yake ya kupunguza bei za umeme. Kuanzia tarehe 1 Aprili, serikali imepunguza bei ya umeme kwa kati ya asilimia 1.5 na asilimia 2.4. Serikali vile vile imeondoa gharama za maombi ya kuunganishia umeme, application fee ya shilingi 5,000 haipo tena. Tozo ya huduma za mwezi service charge shilingi 5,520 haipo tena kwa wateja wa umeme wa daraja la T1 na D1 ambao wengi ni wa umeme wa majumbani. Hatua hii itasaidia watumiaji wadogo wa umeme mijini na vijijini kudumu gharama za matumizi ya umeme, hivyo kuboresha shughuli za kijamii na kiuchumi. Na ndugu zangu wa Lindi na Mtwara, punguzo lile la umeme mnaunganisha kwa shilingi 99,000 badala ya 177,000 bado liko pale pale. Nishati jadidifu. Serikali imeendelea kuhamasisha uzalishaji wa umeme kutumia maporomoko ya maji mini hydros. Katika mwaka huu tunaomaliza, miradi iliyokamilika ni Adoya Mbinga, Darakuta Manyara, Tulila Songea, Yovi Kilosa yenye uwezo wa kuzalisha jumla ya megawati 666 na megawati 6.6, na mwaka ujao wa fedha tutaendeleza hii miradi ambayo jumla yake ni megawati 10.24. Mheshimiwa Spika, serikali imeandaa ramani zinazoonyesha maeneo yanayofaa kuzalisha umeme kutumia nishati ya upepo na jua kwa lengo la kuhamasisha uwekezaji kwenye aina hizo za nishati. Katika kutekeleza ibara tena ya CCM ya uchaguzi ya 45A, tutapeleka umeme wa jua kwenye visiwa ndani ya Ziwa Victoria na Bahari ya Hindi ikiwemo kisiwa cha Mafia, na fedha tulizotenga ni bilioni 6.5. Mafuta na gesi asilia. Mheshimiwa Spika, kampuni ya Dodsal imekamilisha tathmini ya kiasi cha gesi asilia kilichogunduliwa katika kisima cha Mamba Coffee 1 kwenye kitalu cha Ruvu mkoani Pwani. Tathmini hiyo inaonyesha uwepo wa gesi asilia kiasi cha futi za ujazo trilioni 2.17. Huu ni mwanzo tu, wana gesi nyingi pale. Hivyo kufanya gesi asilia iliyogundulika nchini kufikia mwezi Mei mwaka huu tunafikia futi za ujazo trilioni 57.25. Ni zaidi ya mwaka jana iliyokuwa trilioni 55.08. Ni gesi nyingi sana. Mheshimiwa Spika, serikali imekamilisha ujenzi wa bomba la gesi asilia kutoka Mtwara kupitia Lindi hadi Dar es Salaam kilomita 542 pamoja na mitambo ya kusafisha gesi asilia katika maeneo ya Madimba Mtwara na Songosongo Lindi. Kukamilika kwa mradi huu kumeongeza mchango wa mitambo ya kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia kufikia asilimia 49 na kupunguza gharama za uzalishaji wa umeme nchini kutoka wastani wa shilingi 262 hadi 229 kwa uniti moja ya umeme. Hii ndio maana ya nchi yenye viwanda, umeme chini. Mheshimiwa Spika, wizara inaendelea na taratibu za kuanzisha mamlaka ya udhibiti wa mkondo wa juu wa masuala ya petroli, yani Petroleum Upstream Regulatory Authority. Mwezi Februari mwaka huu, serikali imeunda kamati ya mpito ya kutekeleza majukumu ya PURA katika kipindi hiki kufanya maandalizi ya kuwezesha mamlaka hii ianze kazi Julai mwaka huu. Pamoja na majukumu mengine, PURA itakagua mikataba na kuchambua masuala ya kiuchumi katika kuingia mikataba ya utafutaji na ugawanaji wa mapato yatokanayo na shughuli za mafuta na gesi asilia. Itasimamia masuala ya ushiriki wa Watanzania katika shughuli za utafutaji na uvunaji wa mafuta na gesi asilia, na utakagua au utaagiza kufanyika ukaguzi wa vyanzo vya mapato ya serikali katika sekta ya mafuta na gesi asilia. Mheshimiwa Spika, katika kuongeza ufanisi kwenye shughuli za uagizaji wa mafuta na petroli nchini, mwezi Februari mwaka huu serikali ilikamilisha uanzishwaji wa wakala wa uagizaji mafuta kwa pamoja, Petroleum Bulk Procurement Agency. Wakala huo pamoja na kazi nyingine utatekeleza majukumu yaliyokuwa ya kampuni binafsi ya kuratibu uagizaji wa mafuta ya petroli kwa pamoja, yani PICL. Katika mwaka wa fedha ujao, wakala huu utaanza vile vile kuratibu uagizaji wa LPG, liquefied petroleum gas, pamoja na mafuta mazito HO4 kwa kupitia mfumo wa BPS. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha kuanzia Januari mwaka jana, bei ya mafuta katika soko ya dunia ziliendelea kushuka kufikia wastani wa dola za Marekani 38 kwa pipa la mafuta ghafi kwa Desemba mwaka jana. Kwa kuzingatia bei hiyo ya soko ya dunia kupungua pamoja na thamani ya shilingi, bei za mafuta zimeendelea kupungua nchini mwetu. Mradi wa kusafirisha mafuta ghafi kutoka Uganda hadi Tanzania. Mheshimiwa Spika, Aprili mwaka huu serikali ya Tanzania ilisaini makubaliano ya awali na serikali ya Uganda kwa ajili ya ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta kutoka Hoima, Uganda hadi bandari ya Tanga. Bomba hilo litakuwa na urefu wa kilomita 1443, ambapo kati ya hizo kilomita 1115 zitakuwa upande wa Tanzania. Bomba hilo litakuwa na uwezo wa kusafirisha mapipa 200,000 ya mafuta ghafi kwa siku. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa Tanzania, utekelezaji wa mradi huu utakuwa na manufaa mbalimbali yakiwemo kuongezeka kwa ukusanyaji wa mapato kupitia bandari ya Tanga, tozo ya kupitisha mafuta ghafi kwenye bomba mapipa 200,000 kwa siku, kuongezeka kwa uwekezaji wa fedha za kigeni, fursa za ajira kwa kazi za awamu nafasi 10,000 na kazi za kudumu 1,000. Majadiliano ya utekelezaji wa mradi huu kati ya serikali ya Tanzania na Uganda, kampuni ya TPDC na Uganda National Oil Company na kampuni za Total ya Ufaransa, Sinopec ya China, Tullow ya UK yameanza. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha ushirikiano wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, serikali ya Uganda imealika nchi za Burundi, Kenya, Rwanda na Tanzania kushiriki katika uwekezaji kwenye mradi wa ujenzi wa kiwanda cha kusafisha mafuta ghafi, oil refinery, nchini Uganda. Kila nchi imepewa fursa ya kushiriki kwa kununua 8% ya hisa zote za mradi ambazo makisio ya awali ni dola za Marekani milioni 150.4 sawa na shilingi bilioni 35.08. Katika mradi huu sekta binafsi pia imekaribishwa kushiriki. Waheshimiwa wabunge, tuna 8%, tutengeneze, tutafute hizo dola milioni 150.4 na sekta binafsi inakaribishwa. Sera na sheria katika sekta ya nishati. Mheshimiwa Spika, katika mwaka huu tunaomaliza, serikali imekamilisha sera ya taifa ya nishati ya mwaka 2015, sheria ya petroli ya mwaka 2015. Lengo la kupitisha sera na nishati hizo ni kuimarisha usimamizi wa sekta za nishati nchini. Katika mwaka huu wa fedha tutakaoanza, kanuni na miongozo mbalimbali zitatayarishwa. Mheshimiwa Spika, kupitia EWURA, serikali kupitia EWURA imeandaa miongozo ya uanzishwaji wa miradi ya umeme kwa mujibu wa kifungu cha 5 cha sheria ya umeme ya mwaka 2008, Initiation of Power Procurement within the realm of the Electricity Rules of 2014. Lengo la mwongozo huu ni kuhakikisha kuwa uwekezaji katika miradi ya umeme unafanyika kwa tija na kuleta faida kwa wananchi na uchumi wa nchi yetu. Madini. Mheshimiwa Spika, biashara ya madini imeathiriwa kwa kushuka kwa bei za madini katika soko la dunia na kusababisha kushuka kwa mapato ya serikali na uwekezaji katika sekta ya madini. Kwa mwaka 2015, jumla ya wakia milioni 1.37 za dhahabu, wakia 497,152,000 za fedha, ratili milioni 13.76 za shaba zilizalishwa na kusafirishwa nchi za nje kutoka migodi mikubwa ya dhahabu ya Geita, Bulyanhulu, Buzwagi, North Mara, Stamigold na New Luika ya Chunya. Jumla ya thamani ya madini hayo ni dola za Marekani bilioni 1.63. Mrabaha uliolipwa serikalini kutokana na madini hayo ni dola za Marekani milioni 63.2. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali katika mwaka huu tunaomaliza ilipata mrabaha wa dola za Marekani 223,979,000 kutokana na mauzo ya Tanzanite. Kwa upande wa madini ya almasi kutoka mgodi wa Mwadui, serikali ilipata mrabaha wa dola za Marekani milioni 2.30. Mheshimiwa Spika, Wizara kwa kushirikiana na Tanzania Mineral Dealers Association imeendesha maonyesho ya kimataifa ya vitu yaliyofanyika mjini Arusha kuanzia tarehe 19 hadi tarehe 22 mwezi Aprili mwaka huu. Katika maonyesho hayo, madini yenye thamani ya dola za Marekani milioni 4.04 yaliuzwa. Serikali ilikusanya mrabaha wa dola za Marekani 158,597.6 elfu ambazo ni sawa na shilingi milioni 353.34. Vile vile shilingi bilioni 1.36 zilipatikana kutokana na mauzo ya sehemu ya madini yaliyokamatwa yakitoroshwa nje ya nchi. Katika mwaka wa fedha tutakaoanza, serikali itaboresha usimamizi na biashara hii ya madini. Mheshimiwa Spika, katika mwaka uliopita kampuni ya Acacia, El Hilary, Geita Gold Mining Limited, Shanta Gold, Williamson Diamonds Limited zimelipa ushuru wa huduma service levy kwa jumla ya shilingi bilioni 10.34 ikilinganishwa na shilingi bilioni 4.1 kwa mwaka wa 2014. Malipo hayo yameongezeka kwa asilimia 152. Mapato hayo kwenye halmashauri zifuatazo: Kahama shilingi milioni 866.25, Msalala shilingi bilioni 1.59. Tarime shilingi bilioni 2.01. Chunya shilingi bilioni 831.41. Kishapu shilingi milioni 362.42 na Geita shilingi bilioni 400.67. Naomba kutoa wito kwa viongozi wa halmashauri na wabunge mkihusika kuhakikisha kuwa fedha hizo zinatumika kwenye shughuli za maendeleo kwa manufaa ya wananchi wa maeneo husika na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha kati ya Julai mwaka jana na Machi mwaka huu, shilingi bilioni 2.9 zilikusanywa ikilinganisha na shilingi bilioni 2.2 zilizopatikana kutokana na uchenjuaji wa marudio ya udongo wenye dhahabu. Picha yake hiyo hapo. Katika mwaka wa fedha ujao, wizara itaendelea kuboresha uvunaji wa dhahabu kwa kutumia njia hii. Wachimbaji wadogo. Katika kutekeleza ilani ya CCM ya uchaguzi, hasa ibara ya 35M kipengele cha kwanza na cha pili zinazoelekeza kuwapatia wachimbaji wadogo maeneo ya uchimbaji na ruzuku. Mwaka huu tunaomaliza, serikali ilitenga maeneo ya Nyamongo Tarime na Mwintiri Singida yenye ukubwa wa hekta 7731 kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Aidha, serikali ilitoa ruzuku ya shilingi bilioni 700.24 kwa miradi 111 ya wachimbaji wadogo. Katika mwaka wa fedha huu tunaoanza hivi karibuni, serikali itatenga maeneo 6 yenye ukubwa wa takriban hekta 12,000 na kutoa ruzuku za dola za Marekani milioni 3 kupitia mfuko wa Benki ya Dunia kwa wachimbaji wadogo. Miradi mikubwa ya madini. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuhamasisha uendelezaji wa miradi mikubwa ya madini ikiwemo miradi ya graphite ya kule Ruangwa na Empako kule wilaya Ulanga. Miradi mingine ni urani ya Mto Mkuju na wilaya Namtumbo na niobium kwenye wilaya ya Songea. Dunia ya sasa madini yenye thamani ni graphite, rare earth elements pamoja na hizi niobium. Achana na dhahabu, achana na chuma. Sheria katika sekta ya madini. Mheshimiwa Spika, rasimu za sheria ya baruti na uongezaji thamani madini zimekamilika. Lengo la sheria hizi ni kuimarisha usimamizi katika matumizi ya baruti na fataki pamoja na shughuli za ongezaji thamani madini. Hata hivyo, wizara inaendelea kukusanya maoni zaidi kutoka kwa wadau muhimu ili kuboresha rasimu hizo. Katika mwaka wa fedha tutakaoanza, wizara itazikamilisha na kuziwakilisha katika mamlaka husika ikiwemo Wizara ya Mambo ya Ndani. Geological Survey, Wakala wa Jiolojia Tanzania. Mheshimiwa Spika, mwaka huu tunaomaliza wa fedha, wakala ulikusanya taarifa zitakazowezesha kuchorwa kwa ramani kwa ajili ya uhamasishaji uwekezaji, Mineral Promotion Block Map, katika wilaya za Masasi Nachingwea na Tunduru. Katika mwaka wa fedha tutakaoanza, wakala utachapisha ramani kwa ajili ya kuhamasisha uwekezaji katika wilaya hizo baada ya kupata data kutoka kwenye maabara. Kazi hizo zinagharimiwa na serikali ya Finland kwa jumla ya euro 700,000 sawasawa na shilingi bilioni 1.74. Wakala wa Ukaguzi wa Madini Tanzania TIMA.
Kati ya mwezi Julai mwaka jana na Machi mwaka huu, TIMA ilifanya ukaguzi wa hesabu za fedha za migodi na kuwezesha kodi ya mapato ya jumla ya shilingi bilioni 107.7 kukusanywa. Fedha hizo zililipwa na kampuni za Geita Gold Mine, North Mara Gold Mining Limited na Resolute. Serikali kusanya mrabaha wa shilingi bilioni 5.5 kutokana na shughuli za uzalishaji huo. Mwaka wa fedha tutakaoanza, TIMA itaendelea kwa kasi kubwa kusimamia mapato kutoka kwenye migodi yetu. Shirika la Madini STAMICO. Mheshimiwa Spika, katika kipindi kati ya Julai mwaka jana na Machi mwaka huu, STAMICO kupitia kampuni tanzu yake ya STAMIGOLD ya Biharamulo ilizalisha na kuuza wakia 17,346 za dhahabu, madini yaliyokuwa na thamani ya dola za Marekani milioni 19.80. STAMICO ilipata shilingi milioni 426.49 kutoka STAMIGOLD ikiwa ni ada ya usimamizi. Kwa mwaka ujao STAMICO itafufua mradi wa makaa ya mawe wa Kiwira na kuanza kuzalisha megawati 200 na shilingi bilioni 2 zimetengwa kwa ajili ya kufanya upenuzi yakinifu. Chuo cha Madini, Mineral Resources Institute. Mheshimiwa Spika, mwezi Desemba mwaka jana, Baraza la Taifa la Elimu la Ufundi NACTE lilitoa kibali cha kuiwezesha taasisi hii kujitegemea kitaaluma na kiutawala. Chuo hicho kitaitwa Dodoma Polytechnic of Energy and Earth Resources Management. Katika mwaka wa fedha unaokuja, chuo kitaendelea kuimarisha utendaji wake wa kuandaa fani mpya, kuwaendeleza watumishi wake na miundombinu yake. Asasi ya uwazi katika rasilimali za madini, mafuta na gesi asilia TEITI. Mheshimiwa Spika, kama ilivyoahidiwa na serikali, sheria ya uwazi na uwajibikaji katika rasilimali za madini, mafuta na gesi asilia ya Tanzania ya mwaka 2015 ilitangazwa kwenye gazeti la serikali namba 455 la tarehe 16 Oktoba mwaka jana. Pamoja na mambo mengine, sheria hiyo inaipa kamati ya TEITI kuzitaka kampuni kuweka wazi taarifa za malipo, mauzo na gharama za uwekezaji, na serikali kutakiwa kuweka wazi taarifa zake za mapato yanayotokana na rasilimali za madini, mafuta, gesi asilia na matumizi ya mapato hayo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha utakaoanza, wizara itakamilisha maandalizi ya kanuni za sheria hiyo. Aidha, rejista ya majina ya wamiliki hisa kwenye leseni na mikataba katika kampuni za madini, mafuta, gesi asilia itaanzishwa ili kuwatambua kwa majina wanaomiliki hisa katika kampuni hizi. Rejista itatoa ubishi sasa. Ajira na maendeleo ya rasilimali watu. Mheshimiwa Spika, wizara imeendelea kushirikiana na washirika wa maendeleo kutoa ufadhili wa mafunzo kwa Watanzania. Katika mwaka 2015-16 Watanzania 18 walipata ufadhili wa mafunzo katika serikali ya Jamhuri ya Watu wa China. Aidha, jumla ya Watanzania 321 walipata ufadhili wa mafunzo ambapo kati ya hao 112 walihudhuria mafunzo ya muda mfupi, 178 stashahada na 31 walihudhuria mafunzo ya shahada za uzamili katika fani mbalimbali zikiwemo za mafuta na gesi asilia. Fedha zilizotumika ni jumla ya dola 506,000, na kwa mwaka unaokuja serikali itaendelea Kuwapatia uwezo wataalamu wetu. Ushirikiano wa kimataifa. Mheshimiwa Spika, washirika wa maendeleo wameendelea kushirikiana na wizara katika shughuli mbalimbali hususan kwenye miradi ya maendeleo na kuwajengea watumishi wetu uwezo. Kwa kutambua mchango huo, kwa niaba ya serikali na kwa niaba yangu mwenyewe, natumia fursa hii kutoa shukurani za dhati kwa Benki ya Maendeleo ya Afrika, Benki ya Badea, Benki ya Dunia, Benki ya Exim ya China, Benki ya Ushirikiano wa Kimataifa ya Japan, Benki ya Uwekezaji ya Ulaya. Vile vile natoa shukurani kwa taasisi za mashirika ya FD Ufaransa, SIDA Canada, DFID Uingereza, ECDF South Korea, ICEIDA Iceland, FINIDA Finland, JICA Japan, KfW German, NORAD Norway, OFID Saudi Arabia, Orio the Netherlands, SIDA Sweden, USAID USA, UNDP na European Union. Shukurani. Mheshimiwa Spika, natumia nafasi hii ya kumpongeza Mheshimiwa Dr. Medard Matogolo Kalemani, mbunge wa jimbo la Chato, kwa kuteuliwa kwake kuwa naibu waziri wa Wizara ya Nishati na Madini. Natoa pia shukurani kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini, Profesa Justin William Ntalikwa, pamoja na naibu makatibu wakuu Profesa Joseph Epiphany Mdoe na Dr. Juliana Leonard Pallangyo kwa umahiri wao wa kuchapa kazi kwa bidii na kwa ufanisi mkubwa na kwa ushirikiano wao mzuri wanaonipatia. Hawa wasomi hawawezi kushindwa kazi hawa eti. Mheshimiwa Spika, vile vile natumia fursa hii kuwashukuru kwa kazi nzuri wakuu wa idara na vitengo pamoja na watumishi wote wizarani. Vile vile na washukuru wenye viti wa bodi pamoja na wakuu wa mashirika na taasisi zilizo chini ya wizara yetu kwa ushirikiano mzuri wanaonipa. Aidha, natoa shukurani kwa wananchi wa jimbo langu la Musoma Vijijini kwa kunichagua kwa kuwa mbunge wao na imani kubwa kweli kweli walionayo kwangu kwa kuleta maendeleo jimboni mwetu na kwa Tanzania nzima. Kwa namna ya pekee naishukuru familia yangu kwa kunitia moyo na kunifariji katika kutekeleza majukumu yetu. Mheshimiwa Spika, kwa kipekee kabisa na washukuru wabunge na wananchi wanaonipatia taarifa mbalimbali za sekta za nishati na madini. Naomba waendelee kufanya hivyo kwani taarifa hizo zinaboresha utendaji wetu. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, bajeti ya Wizara ya Nishati na Madini ya mwaka 2016-17 ni jumla ya shilingi trilioni 1.22. Trilioni 1.22. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 1.06 ni fedha za miradi ya maendeleo sawa na asilimia 94. Naomba nirudie, bajeti ya Wizara ya Nishati na Madini asilimia 94 ni miradi. Sita tu ndio OC na mambo mengine. Kwa kuzingatia ibara ya CCM ile ya 43 hasa A, serikali imeongeza fedha na kati ya hizo fedha asilimia 98 zinaenda kwenye nishati. Mheshimiwa Spika, fedha za matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 66.23 sawa na asilimia 6 ya bajeti yote. Katika fedha hizo bilioni 38.87 ni kwa ajili ya OC, ambayo ni sawa na asilimia 90 ya mengineyo, na shilingi bilioni 27.4 sawa na asilimia 41 kwa ajili ya mishahara na watumishi ya watumishi wa wizara na taasisi zake. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.